Kutoka Dar es Salaam tuelekee huko Dodoma. Mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mjini Dodoma DUWASA imesema itawachukulia hatua kali wale wote watakaobainika kutiririsha au kuachia maji machafu yakisambaa katika maeneo ya kazi au majumbani mwao. Mkuu wa mawasiliano wa DUWASA Sebastian Warioba amesema hayo baada ya kumkamata mkazi mmoja wa manispaa ya Dodoma ambaye anashughulika na uoshaji magari katika eneo la Makole akiingilia mtandao wa maji taka bila idhini ya mamlaka hayo. Mwandishi wetu Idi Maalim ameandaa taarifa zaidi.
Wakati Tanzania ikiendelea na kilele cha wiki ya maji kwa kuboresha mitandao ya upatikanaji na usambazaji wa maji safi na salama, baadhi ya watumiaji wa huduma hiyo wamebainika kwenda kinyume na hata taratibu za ukusanyaji na usafirishaji wa maji taka. Hapa mkazi wa Makole mjini Dodoma, mbele ya watendaji wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mjini Dodoma DUWASA, anakutwa akienda kinyume na usafi husika.
Maana nilikuwa namwaga na ndoo sasa nikaona kama naharibu haribu kwa sababu nichukue mpira ninyonye ndio nadumkiza mule. Kutokujua yani. Haina shida, nitakuja ofisini.
Kwa hiyo inaonekana una shimo chini huko.
Eh, kuna shimo hilo hapo.
Kwa kila siku mnamwaga.
Eh?
DUWASA kupitia kwa maafisa wake inasema itachukua hatua kali kwa yeyote atakayebainika kuingilia mitandao ya maji safi na maji taka.
Hii inatokea kwenye maeneo mengi. Tumejitahidi sana kutoa elimu, tumejitahidi kutoa taarifa, lakini bado imekuwa inafanyika fanyika kwenye baadhi ya maeneo. Kwa hiyo swala lililotokea ni hilo ambalo lina madhara katika mfumo wa maji taka. Na hii kwa upande wa maji taka ni kama vile kwenye maji safi, ni kinyume cha utaratibu, kwa sababu ukitaka huduma ya maji taka unatakiwa uombe na uruhusiwe na uunganishwe kwenye maji taka kama mteja mwingine. Kwa hiyo kutumia mfumo wa maji taka tu kienyeji mwenyewe tu kwa kupenda unavyoona ni kinyume cha utaratibu na hatua stahiki zitachukuliwa.
Fata utaratibu kwa maana kwamba usiingie katika faini au tozo ambalo litakufanya ulilipie pasipo kujua. Zaidi ya yote, DUWASA tuko kazini kwa mtu yoyote atakayechokoza mitandao ya maji taka, ikiwa ni pamoja na kutumia maji pasipo kufuata utaratibu.
Matukio haya yanafanyika kipindi hiki cha wiki ya maji ambacho pamoja na mambo mengine kinatakiwa kutoa elimu kwa wananchi, huku mmoja wa mashuhuda akiomba elimu itolewe kuepuka sintofahamu hizo.
Mimi ningeomba DUWASA ijaribu kutuelimisha, kwa sababu kwamba kwa kitendo alichokifanya huyu bwana hapo, ina maana kwamba amefanya pasipo kujua, na yeye inawezekana labda anaweza labda amekiri kwamba amefanya, maana alikuwa anajua kwamba ile bomba ni kwa ajili ya kusafirisha maji machafu. Hasa na yeye aliyoweka pale nani pale ni maji machafu, na isitoshe kwenye kulipia kwenye bili zake, nadhani kuna ule utaratibu unakuta imeandikwa kwamba kuna maji taka na maji safi.
Kutoka makao makuu Dodoma, Idi Maalim,